Alhamisi Julai 15, 2021 na kusalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wake ni neno la Mungu. Basi hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye yeye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema ifahamu na utembee katika kweli. Neno letu la msingi linatoka katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 12. Nalo linasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Katika Yohana wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza Biblia inasema, mzee kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli, wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuao ile kweli. Hakuna aliyeandika kuhusu kweli na kutumia neno hilo kama Yohana. Kwa nini alikuwa na shauku kuu ya kuzungumza na mwenye ufahamu mkubwa kuhusu kweli? Alilishika hilo wakati Yesu aliposema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, rejea Yohana 14 mstari wa 6. Hakuna miongoni mwa waandishi wa Injili aliyemnukuu Yesu kuhusu hilo, lakini lilikuwa muhimu sana kwa Yohana. Katika Yohana wa tatu sura ya kwanza mstari wa kwanza alisema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Hapa Yohana anaiita Injili ya Kristo kweli. Kweli ni uhalisi. Neno la Mungu ambalo tumepewa ni kweli. Neno lako ndiyo kweli, rejea Yohana 17 mstari wa 17. Unaweza kuwa mwenye mafanikio makubwa, afya njema na mwenye ustawi kadiri unavyotaka kuwa. Unachotakiwa kufanya na kuufundisha ufahamu na akili yako namna ya kukaa katika kweli ya neno la Mungu wakati wote. Haijalishi unasikia nini au umeambiwa kitu gani, ikiwa ni kuhusu afya yako, familia yako, fedha zako, biashara na kadhalika. Alimradi haifikii ukweli wa neno la Mungu, inakuwa si chochote kabisa kwako. Kweli ya Mungu haihusiani na udhihirisho wa kimwili au mitazamo na hisia za utambuzi kimwili. Unapokuwa umejua kweli, kwa mfano, huwezi kuhangaishwa ikiwa shetani atakuambia unakwenda kufa kwa saratani au ugonjwa wa aina yoyote. Anapokunong'oneza kwa mawazo ya aina hiyo, mnyamazishe sauti yake hiyo kwa kuitikia kweli ya Mungu. Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu anaishi ndani yangu na ameuhuisha mwili wangu ulio katika hali ya kufa. Roho wa Mungu anauzunguka mwili wangu. Haleluya! Hiyo ni kutembea katika kweli. Kuna mambo hutakiwi kuyaruhusu kabisa katika maisha yako, kila kitu kisichokuwa cha kimungu, kwa sababu unabidiishwa na ufahamu na maarifa ya kweli. Utukufu kwa jina lake milele. Maombi. Kweli ya Mungu inadhihirishwa katika roho yangu na ninatembea katika kweli. Nimekuwa umoja na kweli. Ninabidiishwa na ufahamu wa kweli na kutembea katika mapenzi kamili ya Mungu katika maisha yangu na kuimarisha haki yake duniani katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 21. Neno linasema, sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Na pia Waebrania sura ya pili mstari wa kwanza neno linasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Na katika Yohana sura ya 8 mstari wa 32 neno linasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu Na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.